Palipoinuka, tunakurudishia sifa na heshima Bwana. Asante kwa ajili ya mchana wa leo. Tuatamie kama kuku anavyoatamia vifaranga vyake mchana wa leo, katika jina la Yesu. Tusamehe dhambi zetu, tusamehe Bwana, tusamehe Mwokozi. Hata tulipoanza ibada kwa kuchelewa, tusamehe, tusamehe Bwana, kwa maana wewe ni Mungu wa nyakati na majira. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen, amen. Hallelujah. Amen. Mnaweza kukaa, you can have a seat. God bless you. Hallelujah. Mungu awabariki watu wa Mungu. Glory to God. Mbele za Mungu. Wakati mwingine tunaweza tukasahau ya kwamba tunaweza tukasahau thamani zetu mbele za Mungu. Hallelujah. Sometimes we can forget that we are valuable in the sight of God. Every one of us are valuable in the sight of God. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God. I feel Jesus this morning, and I thank God to be saved. Hallelujah.
Hallelujah.
And it's good to be saved, and it's good to know Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God. We're going to invite our pastor to continue with the service and to invite our visitors. We love visitors. We know that the Bible talks about Abraham. Hallelujah. He welcomed some people, and he didn't know that those people were angels. Hallelujah. So when we invite visitors, we don't know what we have. Hallelujah. Sometimes the answer of your life is in the visitor. Glory to God. You know, one thing that I've learned this week about the sin of familiarity. Dhambi ya mazoea. The sin of familiarity. When you are so familiar with something, unapokuwa umekizoea kitu sana, and when you are so familiar with the divine things, unapokuwa umezoea sana vitu ambavyo vya kimungu, inakuwa ni hatari kwako. Inakuwa ni hatari kwako. The sin of familiarity inaleta spiritual leprosy. Dhambi ya mazoea inaleta spiritual leprosy. Inaleta ugonjwa wa ukoma wa rohoni. Mtu anakuwa hakui kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu anakuwa yuko pale pale kwa sababu ya mazoea. Mazoea yamevunja ndoa. Hallelujah. Sin of familiarity
It destroys marriage.
destroy marriages. Sin of familiarity inatufanya Mungu akiongea hatumsikilizi. Why? Because we are so used of that preacher. So when the preacher, he say that says God, we don't listen because we are so used na wachungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nani anajua kama majibu ya maisha yako yako ndani ya mtu?
Hallelujah.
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 Majibu ya mafanikio yako, majibu ya utajiri wako yamefungwa ndani ya mtu. Kuna mtu ana majibu yako. Lakini wakati mwingine Mungu anapomleta yule mtu, hallelujah, nitaomba pastor unitafsirie. Or somebody anitafsirie. Hallelujah. Dadatu, can you come and translate for me? Thank you so very much. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Tunapokuwa tumevizoea vitu vya kimungu, hallelujah, inakuwa ni hatari sana. Tunapokuwa tumezoea divine za Mungu, hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Naongea kitu very sensitive.
Ndio maana nimetulia kidogo. Glory to God.
Amen.
Biblia inasema kwamba Yesu hakuweza kufanya miujiza sana kule alikozaliwa.
The Bible says that God was not able to do miracles where he was born
Do miracles. Kwa nini? Kwa sababu ya mazoea.
because people are used to him.
Kwa hiyo Biblia inasema alifanya miracles mingi miji mingine
He did a lot of miracles outside his hometown
kwa sababu ya mazoea.
because of the familiarity.
Kuzoea kitu ni kitu cha hatari sana.
To get used to things is very dangerous.
Inaweza kuwa kuna mtu ana muujiza wako,
Somebody can have your miracle
kwa sababu akiomba anashika mbingu.
because when they pray, they
They tap with the spiritual realm.
tap the spiritual realm.
Lakini kwa sababu umemzoea,
Because you are so used to that person.
anakula chakula kama cha kwako, anaenda choo kama wewe, usijue kama ndani yake kuna majibu ya maswali yako.
She eats the same bathroom, not knowing that he had the answer for your questions.
Waume wanawazoea wake zao
The husbands get used to their wives when they are there with them for too long.
baada ya kuwa nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanaanza kutoka nje ya ndoa
They start going outside their marriages.
kwa sababu wanafikiri kule kuna cha tofauti,
They think that there is something good outside.
lakini kwa sababu ya mazoea.
It's just because of familiarity.
Mke akikuacha ukaenda ukaishi na yule,
If the woman leave you and go stay with that person, and that person will get used to and will be familiar with that person too, not have no value.
na yule naye utamzoea, na yule naye atakuwa hana maana. Familiarity ni kitu hatari sana.
The familiarity is something so
Kiliwafanya watu waliochaguliwa na Mungu,
you met the people who were chosen by God,
ambao walikuwa wanadhiri wa Mungu,
who had they had Nazarene of God.
Nazarene, walikuwa wamezoea vya Mungu
They were so used to God's things
mpaka wakavipoteza.
until they lost everything.
Nilikuwa nawaza asubuhi ya leo, nikamwambia Mungu nisaidie,
She was just thinking this morning, Pastor was, and she told God, help me.
Mungu nisaidie, nisivizoee vyako
God, help me. So I will not get used to your things.
mpaka nikashindwa kukutii.
So I will not be able to listen to you.
Dhambi ya kutokutii, of disobedience, inatokana na familiarity.
The sin of not disobedience, it's caused by familiarity.
Tunazoea vitu vya kimungu,
We just get used to things of God.
hata kikisemwa haushtuki tena.
When it's said, you don't get, like you don't pay attention to it anymore.
Ni kama vile ambavyo unaweza kuwa na nabii ndani ya nyumba yako, lakini bado unatafuta manabii wengine wakuambie kitu cha tofauti.
It's when you have a prophet in your house and you still are looking for a prophet outside to tell you something.
What are you looking for?
What are you looking for?
What are you trying to looking for?
What are you looking for?
Sin is sin before God, baby. Dhambi ni dhambi ile ile mbele za Mungu.
Sin is sin before God.
Ukimtafuta nabii mwingine akwambie kitu kingine, kama kiko ndani ya Biblia, anakuwa na kudanganya, na mapito yako yatakuwa pale pale, majaribu pale pale, wachawi watakuonea.
If you look for another prophet, tell you something different. If it's not in the Bible, they will just lie to you. And your ways will be, and your trials, the wicked will, and the witches will still be there.
You know why?
Because why?
Kwa sababu umeamua kuchagua kipi uobei, kipi gani usitii.
Because you're choosing what to obey, not to obey.
Tumwombe Mungu atusaidie.
We need to ask God to help us.
Tuombe Mungu atusaidie.
We need to ask God to help us.
Naambia tujitahidi tusiwazoee
We need to make sure we don't get used to them when the divine things.
wenye vitu divine. I'm telling you.
I'm telling you, we need to get used to,
Tujitahidi tusiwazoee. Ni kwa neema.
we need to make sure we don't get used to them by the grace of God.
Ni kwa neema tumewasogelea wale wenye Mungu.
That we have to get close to them.
Kila siku anajiambia, Mungu naomba unisaidie nisiwazoee manabii wako.
We always have to ask God that to not get used to the prophets of God, the prophet of God.
Kila siku anajiambia nisaidie Mungu nisimzoee Prophet Brian Carn.
We should always say that, no, God help me not to get used to Prophet Brian Carn.
Kwa sababu tunapozoea manabii tunawakosoa.
Because when get used to the prophet, we start criticize them.
Tukiwakosoa
When you start criticizing them, you criticize God.
unamkosoa Mungu. Kwa maana unamwambia Mungu, ulipokuwa unamchagua yule ulikosea.
When you tell you basically you're telling God, when you you're not doing right.
Ulipokuwa unamchagua Mungu ulitakiwa kuniita na mimi ili tuweze kumchagua pamoja.
You're supposed to call me so we can choose that person together.
Nasikia hiyo? Mungu atusaidie kanisa la leo.
May God help us all.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki.
Amen.
Tutamkaribisha pastor wetu.
Amen.
The pastor is coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Let's give the Lord a mighty hand, everybody.
We're going to go quickly. We're going to go quickly, quickly. I want us to bring forth our offering, our tithe and offering. We're going to bring to God our tithes and our offering. We're going to give our God our tithes and our offerings. Tunakwenda kumtolea Mungu sadaka, fungo la kumi na sadaka ya kawaida. I want to invite everybody. Namuomba kila mmoja wetu amtolee Mungu sadaka.
We're giving the offering.
Tunakwenda kumtolea Mungu sadaka. Ni kutie moyo, mtolee Mungu sadaka kwa uaminifu. We are very aware, wote tunafahamu kwamba uaminifu hauhitaji kuhubiriwa. Ukitaka Mungu awe mwaminifu kwenye mambo yako, wewe unakuwa mwaminifu kwake. Ukiona unakuja kanisani mwezi mzima au mara mbili kwa mwezi na sadaka hutoi na hela unapata, wewe unamuibia Mungu na Mungu hakufurahii. Hata ufanyeje, Mungu hakufurahii kabisa. So be faithful, give unto the Lord. Uwe mwaminifu, mtolee Bwana sadaka ya fungo la kumi na sadaka yako ya kumshukuru pamoja na mbegu, pamoja na mbegu. You can give to God your offering as a seed, as a seed.
You give your tithe and offering to God. You have to be faithful.
Mtolee Mungu sadaka na Mungu atakubariki.
May we give the offering to God and God will bless us.
Baada ya kumtolea Mungu sadaka, nitakwenda kumkaribisha Pastor Nnunu. Naona bado watu wanatoa. Kwa wale ambao wanapenda kutoa kwa kutumia njia hizo tatu,
There's other ways we can give our offering and tithe through the online Cash App, Zelle.
unaweza kumtolea Mungu kwa Cash App, kwa PayPal au kwa Zelle. Hizo ni njia zingine tunaweza kumtolea Mungu sadaka. Baada ya hapo, tapenda kumkaribisha Pastor Nnunu pamoja na Elder Gladys na Mama Shukuru, tuweze kuomba kwa ajili ya sadaka. Leo tutakwenda kuomba kwa lugha ya Kirundi. Tutakwenda kuomba kwa lugha ya Kirundi. Nitaomba dada yetu ampatie mic mama yetu Catherine. Mama yetu Catherine ataombea sadaka kwa lugha ya Kirundi, lugha nzuri sana ambayo wengine tunaipenda na tutakwenda kubarikiwa. Naomba sote tusimame, naomba sote tusimame. I want everybody to stand as we honor the Lord with our tithe and our offering. Naomba kila mmoja kwa heshima simama, kwa heshima ya kumheshimu Mungu, simama tupate kuomba kwa ajili ya sadaka. Mama Catherine is going to pray.
Mana yacu, Mana nyene imbabazi, Mana nyene urukundo. Mana, urabizi neza ko turi kuri iyi si yanduye, turacumura mu mvugo, mu ngiro, mu bikorwa, ariko Mana turagusabye imbabazi.
Yes, God. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes.
Mana turagusabye Mana, akira aya maturo Mana, uyahezagire Mana, uyahezagire abayaronse n'abataronse Mana, ubahezagire Mana, ubahe ingoga yo gukora Mana, kuba ejo n'ejo bundi Mana, n'abaronke Mana icyo baguha Mana.
Yes. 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 Yes, Lord. Yes, God.
Turabigusabye mu Mukama wacu Yesu Kristo, turagusabye duhezagire Mana, uyashime Mana, ku izina ryawe ryera Mana, amen.
Hallelujah. Yes, Lord. Yes, God. Yes, Lord. Amen. Amen. Put your hands together, bless God. Mpigie Mungu makofi kwa ajili ya maombi mazuri sana hayo. Thank you so much, Mama. Asante sana kwa maombi mazuri. One more time, let's give the Lord a mighty hand, everybody. Pigie Mungu makofi katika jina la Yesu. You may be seated in the presence of God. Unaweza kukaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord, everybody. I want to quickly be able to hear. I want everybody and every one of us to be able to hear the voices of our wonderful visitors. Nataka tusikie sauti za wageni wetu wazuri waliotutembelea leo. Jamani, Mama Kulutu, mama yetu, rafiki yetu, mama yetu kipenzi amepata wageni, wamekuja kumtembelea, wametaka kuja kanisani kwake, na sasa tunapenda kuwasikiliza, lakini nimkaribishe kwanza Mama Kulutu, labda aseme neno la utangulizi.
Haleluya, wapendwa wa Bwana.
Haleluya.
Mimi nashukuru Mungu kwa siku ya leo juu nyumba yenyewe haingiliwi ama wageni haiwezi kuwa na baraka.
Kweli kabisa.
Hawa mama ni marafiki zangu, wanazoeaka kuya nyumbani kunipatia neno la Mungu, lakini huyu mama ndio mwenyewe ananizoea sana, na huyu ni rafiki yake.
Ndio. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Huyu mama maisha yake yaliishi na iko Buddha, lakini Buddha ba Buddhist.
Ndio.
Juu kwabo Japani ni wa Buddhist, familia yake yote ilikuwa wa Buddha, lakini saa aliamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, akaona ifo akuwe Kristiani.
Aha. Vigelegele kwa Yesu na makofi.
Sasa bo peke watajitaia majina yao.
Hello. Sorry. Thank you for the inviting here.
Asante kunikaribisha mahali hapa.
My name is Tomoko Smith.
Jina lake ndilo alilolisema.
Yeah, thank you.
Hello, everybody. Nice to meet you.
Hello.
My name is Takako.
Nafurahi kuwaona. Jina lake ndilo alilolisema.
Yeah.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Unajua wanafanya hivi kwabo kusalimiana mpaka washukishe kichwa chini.
Ndio, ndio.
Ndio maana nawasalimu na nashukisha kichwa chini.
Jamani, makofi na vigelegele tena jamani, makofi na vigelegele.
Thank you, sir. You're welcome.
How many of us would like to see them back?
Hallelujah. We all want to see you back. Hallelujah.
We love you. We are so thankful you are here today. And we feel so blessed you are here today.
Amen.
We have our hands open to have you come back. Please come back again. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya maneno hayo, sidhani kama tuna mgeni mwingine. I don't think kama tuna mgeni mwingine. Cheni sio mgeni. Dafroza sio mgeni. Jambo zuri sana. Could you turn to your neighbor? Mgeukie jirani yako, mshike mkono, mwambie I am so happy you are here. Mwambie na furaha uko hapa leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wengine unaweza usijue kwamba wanatupa baraka, lakini mmoja wa watu wananifanyaga nikiwa napiga mziki nasikia raha ni Togo. Unajua Togo huwa anacheza vizuri sana. Ukiona anacheza unasikia vizuri, unapiga. Hebu tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya ndugu yetu jamani. Baada ya maneno hayo, I want to bring forth very brief word today. I'm going to do in Swahili. Sister Atu is going to translate for me to our visitors. Lakini nataka kuleta neno fupi sana leo. Ninataka kuendeleza somo tulilolianza wiki iliyopita. Somo tulilolianza wiki iliyopita. Wangapi wanakumbuka somo lililopita? Ni kuhusu milango. Kule nyuma wanakumbuka. Ni kuhusu milango. Ni neno la muhimu sana ambalo unahitaji kujikumbusha kila siku.
Ni neno ambalo linakusaidia kujilinda, linakusaidia kuwa mwangalifu, kwa sababu Biblia yako inasema mshtaki wako Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna baadhi yetu ukisikia neno Bwana asifiwe huitiki kabisa kwa sababu hujajizoeza, lakini inasaidia sana unapoitika amen. Hebu turudie tena, Bwana asifiwe.
Amen.
Sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Somo hili, jinsi mapepo na roho za kishetani zinavyomuingia mtu, ni somo linalohusu milango ambayo shetani anatumia kuingia kwenye maisha yako. Asipoingia kwenye maisha yako, anaweza akaleta huzuni. Anaweza yeye mwenyewe shetani asiingie kwenye maisha yako, lakini anaweza akakuingizia huzuni, anaweza akakuingizia matatizo. Asipoyaingiza kwako, anaweza akayaleta kwa mtoto wako, anaweza akaleta kwa ndugu yako, mama yako, baba yako, kaka yako, anaweza kawa mke wako, anaweza kawa yeyote au rafiki yako. Kuna milango ambayo shetani anaitumia. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nitaongea kwa kifupi kama nilivyosema, na sitachukua muda mrefu. Ninaomba sana unisikilize.
Amen.
Kila mtu hapa ndani, ukichunguza machungu, vifo, matatizo, hasara umepata kwenye maisha yako, utaweza kuona kuna mahali ulisababishiwa. Utaona kuna mahali mwingine wa karibu yako anaweza kawa mume au mke au mtoto alifanya jambo likakuachia hasara kubwa, na hasara zingine haiwi moja. Unaweza ukapata hasara ya kupoteza kitu, ukapata huzuni ya kupoteza, lakini pia matatizo mengine yakafuatia. Kuna milango mingine, mlango mmoja ukifunguka unafungua milango mingine. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nimesema Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kama nilivyosema, sitachukua muda mrefu, lakini nataka kukukumbusha milango ambayo shetani huwa anaitumia. Na milango hii nimezidi kugundua kwamba milango ni mingi sana kuliko wewe na mimi tunavyojua. Milango ni mingi sana kiasi ambacho usipofanya bidii kuchunguza na kuifahamu milango yote, unaweza ukakuta kuna mlango umeuacha wazi na usijue kwamba huo ni mlango. Mbaya zaidi, ipo milango mingine ambayo inaitwa milango iliyojificha. Milango mingine they are hidden doors. Ni milango imejificha, vigumu sana kuigundua. Sasa ninakwenda kufanya mlango mmoja ambao katika huo mlango mmoja kuna vitu mbalimbali tutaviangalia. Huo ni mlango wa saba. Mlango wa saba unatupa ufunguzi mzuri ambao tutauona jinsi ambavyo katika huu mlango ndani kuna vitu vingi zaidi kuliko unavyofikiria. Hebu tuende kuangalia mlango huo wa saba. Mlango huo wa saba utaweza kukusaidia kuweza kujua Namna ya kuigundua milango. Mlango wa saba. Mlango wa saba katika email niliyokutumia, mlango wa saba unasema tabia na mwenendo, character and habits. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Huu mlango ni mmoja, lakini umegawanyika katika vitu mbalimbali. Tabia na mwenendo vinaweza kutumika kuwa mlango wa shetani kukuletea matatizo au yeye mwenyewe kuingia kwenye maisha yako. Tusome mistari michache itakayotusaidia kuvunja. Ziko njia nne hapa kwenye skrini, utaona njia tatu, lakini ni njia nne katika orodha niliyoweka. Ni njia, ziko njia nne mwanadamu au wewe na mimi, mwanadamu, ziko njia nne mwanadamu au wewe na mimi tunajifunza tabia. Tutakwenda kuziangalia hizo njia nne upate kuangalia uhakika, ili kusaidie kujilinda, ili kusaidie kujilinda.
So we can help us to look on ourselves, to protect ourselves.
Kama nilivyosema mwanzoni,
Like he have said before,
huu ni mlango mmoja wa saba,
this is the door number 7.
lakini katika huu mlango mmoja
But in this door number 7,
kuna milango mingine midogo midogo.
there's other small doors.
Kwa hiyo ukifunguka huu mlango mmoja,
So when this one door is open,
unafungua milango mingine.
open other doors.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Nimesema Mungu atusaidie sana.
God help us.
Hebu tuangalie njia nne ambazo mtu anaweza akapata tabia au akawa na tabia fulani.
There are other 4 ways which a person can have a character. Okay.
Njia ya kwanza,
First one,
tabia yako unafundishwa.
the one you are taught, that your habit, which is you're taught.
Tutarudi kusoma mistari hiyo kama tunaweza kuisoma haraka. Kitabu cha Proverbs, Methali sura ya 22 mstari wa 6. Methali sura ya 22 mstari wa 6. Hebu tusome. Tutasoma kitabu cha Methali sura ya 22 mstari wa 6. Inasema hivi. Hebu naomba tusaidiane kusoma. Naomba mnisaidie, Pastor Nnunu pia awe na mic. Naomba Pastor Nnunu awe na mic. Tutasoma wote kwa sauti. Naomba kila mmoja atoe sauti tuweze kusoma kwa Kiswahili. Tusome 1, 2. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Atapokuwa mzee.
Nitarudia kusoma peke yangu. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sehemu ya kwanza kwa Kiingereza inasema train up a child in the way he should go. Train up, mfundishe, mwelekeze. Hilo neno train up, nimwachie dada hata aweze kutafsiri. Hilo neno train up
That word train up
ni neno lenye tafsiri kubwa.
is a word with a lot of translation.
Ukizungumza namna ya kumtrain mwanajeshi,
When you speak about training a soldier,
utaona namna ambavyo kutrain kuna hatua nyingi sana.
you see the way that training involves a lot of ways.
Lengo la kutrain
The main reason to train a person,
Lengo la kumfundisha mtu
The main reason to train someone
ni kutaka aweze kuwa bora.
is you want to make that person to be more sufficient.
Lakini pia shetani
But also the devil,
anaweza akafundisha mtu
he can train someone to be a bad person.
kuwa mtu mbaya. Kutrain, kufundisha, kuna mahali unafundishwa kujikaza.
To train someone, there's a way you're taught to be strong.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimesema haleluya.
Hallelujah.
Nimesema haleluya. Hebu niwasikie haleluya.
Hallelujah.
Niwasikie tena haleluya.
Hallelujah.
Niwasikie tena haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna mahali unafundishwa kuvumilia.
There is a place where you're taught perseverance.
Kuna mahali unafundishwa kusubiri.
There is a place where you're taught to wait.
Mtoto asiyefundishwa,
A child which is not taught,
mtoto asiyefundishwa hizo hatua zote
if the child is not taught those ways,
atasumbua baadaye.
he will be a troubled child later.
Mtoto asiyefundishwa kuvumilia, kusubiri,
The child who is not taught to wait,
atasumbua baadaye.
he will be a troubled child later on.
Si ni kweli wazazi?
Yes.
Si ni kweli wazazi? Mtoto asiyefundishwa kujikaza
A child who has not been taught is up to perseverance.
atakusumbua wewe mama
He will trouble you, mother or father.
au baba, na atasumbua wengine.
He will trouble the society.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Si ni kweli?
Is it true?
Kwa hiyo maandiko yanasema kuna tabia zingine mtoto inabidi afundishwe na wazazi.
So the Bible says that the other thing, there's other character the child having to be taught with the parents.
Na bila kuchukua muda, kuna wengine anapokuwa amezaliwa wazazi wanaweza kawa hawapo, aidha wamefariki au mtoto ametolewa akakabidhiwa wazazi wengine.
Sometimes the child can be taken away from their parents when their parents are not available.
Na huyu mtoto itabidi afundishwe na hao wanaomlea.
And this child will be taught with other people who are raising that child.
Sasa hao wanaomlea
Those people who are raising that child,
kama hawakufundishwa tabia njema,
if they were not taught the right character,
watamfundisha yale ambayo wao wanataka.
they would teach that child what they want to teach that child.
Si ni kweli? Si ni kweli?
Is it true?
Mguse mwenzako. Mguse mwenzako, mwambie unabarikiwa.
Are you be blessed? Are you be blessed?
Somebody help me change that mic. Kwa hiyo lazima ujue umuhimu wa mtoto kufundishwa tabia njema.
You have to know the importance of teaching a child the right ways.
Bwana asifiwe sana.
May God bless.
Kwa hiyo mlango huu wa saba
This number 7 door
wa tabia na mwenendo.
of the character and habit.
Exactly. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mtanisaidia nisirudie. Ukisikia mic inafanya vile inatakiwa kubadilishwa. Sio mimi nikae nasema ibadilishwe. Mkisikia tu inafanya vingine mnisaidie niendelee kuhubiri bila kupay attention. Amen.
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 Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unakuta mtoto au mtu, tabia ya kwanza ambayo inapitia kwenye huu mlango wa tabia, anaweza akapata tabia kwa kufundishwa.
So the child can get this habit by the means of being taught.
Sasa kuna mtoto mwingine
Other kids
au mtu mwingine anaweza akajifunza tabia akafundishwa kuwa mchoyo.
can be taught to be selfish, not sharing.
Anaweza akafundishwa kuwa mchoyo,
The child might be taught not to share, be selfish.
na wanaweza wasimfundishe kwa kumwambia uwe mchoyo,
They might not teach that person, the child, to not to be selfish.
lakini wanaweza wasimfundishe kuwa mtoaji.
They might Just that they did not teach the child to be giving.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Are we hearing?
Mnanisikia watu wa Mungu?
Are we hearing the God's people?
Yes.
Anaweza asifundishwe kuwa mtoaji.
Might not be taught to be giving.
Usipomfundisha mtoto kuwa mtoaji,
If you're not teaching a child to give,
atakuwa mchoyo.
it will be selfish. The child tend to be selfish.
Si ni kweli?
So is it true?
Usipomfundisha mtoto kuchangia au kushare,
If you're not teaching a child to share,
atakuwa na tabia ya kila kitu kiwe cha kwake.
it will be having a habit of just keeping everything for their own.
Tayari ni tabia amefundishwa na wazazi ambao walisahau kwamba lazima wamfundishe kuwa mtoaji.
Even though they did not tell the child, they have taught the child not to have that good habit of sharing.
Hako katabia kakiingia,
That habit when get to a child
kanaanza kumtengenezea mwelekeo ambao shetani atautumia kusumbua wengine.
is doing, the child is taught to have a way that he will not, that the child will have a bad ways of growing up, because that's, although they've not taught, but that the child has already picked that up.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nimesema Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Wangapi wanaamini wana watoto wao wachoyo?
A child that doesn't like to share.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimesema haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana mimi nawapenda ANBC. Mko wa kweli. Hata mimi nina kama kamoja au tuwili hivi. Haleluya.
Hallelujah.
Hebu turudie tena, wangapi wana watoto wachoyo wachoyo kidogo? Ni hatari eh?
Yes.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Yaani unakuta katoto kenyewe kila kitu kiwe chake.
We find each other. We want to keep everything.
Na hasa ikifika kwenye zawadi na chakula.
When it comes to food and gifts.
Ni kweli?
Ni kweli.
Mkono huu ameshika ndazi, kitumbua, sambusa, na anataka na bajia, na anataka na huku, anataka ameshika tu.
They have andazi and they want just everything.
Huko katumbo kamejaa, ameshiba.
They're already full their stomach, but they still want more food.
Mwangalie mwenzako, mwangalie mwenzako. Mwangalie mwenzako, sema
Okay.
Bwana asifiwe. Hiyo tabia ikaendelea mpaka kwenye utu uzima. Kuna wengine sijui kama humu wamo wachoyo.
That habit to go up to a grown-up person, they are very selfish.
Nafikiri humu hamna eh?
I think there is no.
Eh? Mwangalie mwenzako, mwambie nafikiri humu hamna. Alafu mwambie wewe wewe. Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie hebu tufanye test. Hebu tukupime kidogo. Mwambie hebu tukupime kidogo.
Let's test someone.
Mwambie hebu tukupime kidogo. Hivi tangu mwaka umeanza. Mwambie tangu mwaka umeanza.
It's from the beginning of this year,
Umewahi kumpa zawadi mtu ambaye sio ndugu yako?
have you ever given a gift to somebody who is not related to you?
Haya, subiri jibu sasa. Subiri jibu.
Wait for the answer.
Mwangalie, mwangalie machoni, mwangalie. Kwanza sikuona mnauliza, kwa tunarudia tena, tunarudia. Muangalie mtu mwenzi, muangalie kwenye macho.
I said, look at somebody in the eye and ask, we're just trying, testing.
Mwambie tunapima. Tangu mwaka umeanza.
From the beginning of this year, this is March.
Huu ni mwezi wa 3. Umewahi kumpa mtu zawadi ambaye sio ndugu yako?
Have you ever shared something, which give somebody which is not related to you?
Haya, subiri jibu sasa. Unaona ukimya huo eh? Ngoja kipimo cha pili, kipimo cha pili. Kila Jumapili unakuja unabarikiwa na mchungaji, unafurahia mchungaji, unafurahia mahubiri.
Every Sunday you come to church and you're blessed with the word.
Mwaka jana na mwaka huu tena naona wengine mnapenda mahubiri ya Pastor Nnunu, mnafurahi, yani yule mama mnafurahi kweli.
The whole of last year and this year. And some of them, they love Pastor Nnunu's preaching.
Mara ya mwisho ulimpa zawadi Pastor Nnunu ni lini?
When was the last time you give Pastor Nnunu a gift?
Haya, tuwajibu.
You have to give answer now. Give answer. Hallelujah.
Wengine mnachekea tumboni, mnachekea ndani. Haleluya.
Hallelujah.
Leo asubuhi nilikuwa nimeshika zawadi, nikataka nije nazo kanisani, nipewa na washirika hapo. Mmoja amenipa hii simu ya iPhone ya kisasa.
Some of
iPhone 13 Pro, naita nini? Mimi sivijui, 13 Pro Max.
Pro Max. Yeah.
he had a gift this morning.
Naona nampa mchungaji vitu vya kisasa mpaka anashindwa kusema.
He got an iPhone 13 Pro Max. He got a new iPhone somebody have given to him.
Halafu huyo mtu anasema huwezi kuwa mchungaji wetu unakuwa na simu ambayo kama ina ugonjwa na kasimu kangu haka hapa.
That person said, Pastor, you can be our pastor and your phone is like sleeping. It does not even, it's not updated in the technology.
Juzi aka home wanaita home button.
The home button yesterday, last couple of days ago, was not working.
Juzi kalikataa kufanya kazi. Finya hamna kitu. Nikamwambia Pastor Nnunu.
He tried to press it, it's not working.
Nikamwambia Pastor Nnunu, kwisha kazi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema haleluya.
Hallelujah.
Nataka ucheke, ufurahi, usisinzie, lakini pia ni ukweli. Nimekwambia ukweli kabisa.
You want us not to sleep, but that's the truth.
Tabia, uchoyo.
The selfish heart, the selfish the habit.
Nyumbani kwako na nyumbani mwa Mungu ni sehemu ya kwanza ya kujifunza kuwa mtoaji.
In our houses, in the house of God, is the first place we have, it's a place we will teach how to give.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Amen.
Sitaki kupoteza muda hapo. Kwa hiyo njia ya kwanza shetani anaweza akatumia
The first way the devil can use to be a door
kuwa mlango wa kuweza kuleta shida kwako
or to bring problem in your life.
ndio ukifundishwa kutokuwa mtoaji.
If you're not taught that to give it to God.
Biblia inasema nini kuhusu utoaji?
What the Bible talk about giving.
Usipokuwa mtoaji hutabarikiwa, si ndio?
If you don't give, you'll not get blessed.
Kwa hiyo shetani anakuwa amefanikiwa kukufanya usipokee baraka kwa sababu ya uchoyo.
So the devil is successful because he warned not for you not to be given because he taught you not to give.
Hivi neno la Kiswahili la stingy ni nini?
Bye.
Ubahili. Alafu Doris una Kiswahili kizito kizuri zuri sana, ubahili. Kwa hiyo kuna uchoyo na kuna ubahili. Na naanza kujikumbusha kwamba uchoyo, ubahili nafikiri ndio ule aliye ndio yani kingunge. Yani ndio yani napatia bahili na mchoyo.
So in Swahili we have there's the stingy is in different levels.
Bahili si ni yule ambaye kabisa yani
There is a person who does not give it at all.
ukimwomba dawa ya meno, tunasema dawa ya mswaki, lakini sio dawa ya mswaki, ni ya meno. Si mnajua ya Kiswahili tu hicho.
If you ask somebody for toothpaste,
Dawa haiwezi kuwa ya mswaki bwana, inakuwa ya haleluya.
man, hallelujah.
Nimesema haleluya,
It's somebody
Hallelujah.
si ndio Togo?
who is that stingy that if you ask that person for toothpaste,
Dawa ni ya meno, sio ya mswaki.
Uh-huh.
Amen.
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 Mbona muitiki? Nimesema amen.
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 Shuleni bwana,
When we were in school,
ukiwa huna dawa ya meno ukamwomba mchoyo,
if you had no toothpaste and you ask somebody stingy,
anaweza kukwambia sina, alafu macho makavu kabisa,
they'll tell you, I don't have it. And they'll be dry on their face.
au akakupimia.
Or you can just put you a little bit.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Na nakaa kwenye tabia ya uchoyo kwa sababu usipojilinda
You stay there on a stinginess, because if you're not guide yourself, guard yourself,
utakuwa na kifungo kwenye maisha yako.
you have
It's bondage.
you have a bondage in your life.
Umefungwa
You're bounded
kutokupokea baraka
not receive blessings
kupitia uchoyo.
because of that not giving. Because of not giving.
Kitu kizuri hapa ndani, nyie wote ni watoaji.
The good thing in here, everybody's a giver.
Hebu tumpige Mungu makofi, tumpige Mungu makofi.
God bless. May God bless us.
Ikifikaga wakati tunakuwa na chakula kizuri hapa, watu wanaita chakula,
When we time to we cook for everybody, everybody bring food.
ni sehemu ya utoaji.
It's part of giving.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
May God bless you.
Amen.
Kwa hiyo kwa kwenda haraka, hiyo ni njia ya kwanza tunajifunza tabia.
That's the first way we taught us to be give the habit.
Na ndani hiyo ya tabia
And in that middle of that habit,
unaweza ukafundishwa tabia mbaya.
you can be taught bad habit as well.
Mwingine anakaa na wazazi
Someone can be living with the parents,
lakini anafundishwa kwa kuona.
and taught by looking, seeing.
Tabia zetu, njia ya kwanza tunafundishwa na wazazi,
Our habits, the first way we're taught is by looking at our parents.
lakini pia katika kuangalia wazazi wanachofanya na wanavyoishi,
And looking at our parents the way they do and live.
tunajikuta na sisi tunakopi.
We copy from them.
Na wakati mwingine katika hizo tabia za wazazi na namna wanavyokufundisha, kuna kuwa na roho.
Sometimes, those parents' habits and the way they're teaching us, there will be a spirit.
Hiyo roho inakuwa na tabia ya kuingia na kwa watoto pia.
That spirit can have a habit to get into to the kids as well.
Mtoto anaweza akajifunza
A child can taught itself, can be taught bad ways,
tabia mbaya, ikiwemo hata uzinzi,
a habit of being adultery,
kwa sababu baba anayo tabia
because the father have that habit or the mother have the habit.
au mama anayo tabia. Mtoto si anaona?
The child see that.
Jamani, tunaelewana?
Ndio.
Mtoto anaona, watoto wanaona.
The child see, yes.
Hauwezi kusema chochote isipokuwa kujaribu kuficha ficha.
You can try to hide. You can't tell them anything, but you try to hide.
Lakini kama una mvulana wako fulani hivi umemuiba,
If you have a man you have stolen from somewhere,
labda tumpe jina, labda anaitwa Mazuguzugu,
somebody his name is Sukusuku, Makoropo.
Makolopo. Bwana Makolopo unapomleta nyumbani,
When you bring that Makoropo inside the house, the children see that.
si watoto wanaona?
Yes.
Wanasema mbona huyu Makolopo, mbona sio baba?
But this Makoropo is not our dad.
Unafokea tu watoto, chapa, nenda kalale, nenda kalale.
You tell the children, go sleep.
Unasukuma watoto wakalale ili Makolopo.
You push the children to go to sleep so that Makoropo guy.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kuanzia leo
From today, Makoropo
Makolopo asikanyage nyumbani kwa jina la Yesu.
will not get in the house in the name of Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wakati mwingine baba,
Sometimes the father,
haleluya,
hallelujah,
anaweza akamleta
the father can bring someone.
Kisigisi,
Kisi Kisi, you can bring the lady named Kisisi.
akaleta msichana anaitwa Kisigisi.
And bring the lady's name Kisi Kisi.
I hope hakuna jina la hivyo.
I hope it's not named like that.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakuta baba anajifanya na upendo kwa mke, anamwambia nataka nikupeleke likizo na watoto mwende likizo mkapumzike.
You see the father tell the wife, oh, I want you to go take a vacation with the kids somewhere.
Kumbe yuko kwenye mipango,
So behind that plan, I've already spoke to Kisikisi.
ameshaongea na Kisikisi. Mungu atusaidie.
May God help us.
Mguse mwenzako, mguse mwenzako, mwambie unamjua Kisikisi wewe?
Do you know Kisikisi?
Unajua namba yake ya simu? Muulize, muulize.
Do you have the phone number for Kisikisi?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tabia
The habit.
unajifunza nyingine inapita kwenye roho kutoka kwa wazazi.
You learn that from the spirit from your parent.
Kwa hiyo mlango wa tabia moja, tunajifunza tabia kwa kufundishwa. Amen.
One of the way we taught is by the habit.
Njia ya pili tunajifunza tabia,
The second way we taught the habit, we're going to look at it.
hebu tuiangalie. Our own desire,
Our own desire.
tamaa yako mwenyewe.
Our own desires.
Hebu tusome James, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 15. James, tutasoma katika jina la Yesu.
Mama, si ulipata maiki? Nilikuwa nimeagiza upate maiki, naona haikufanyika hilo. Ngoja nitasoma. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kumjaribu, hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Hii ni version gani? Tuendelee mstari unaofuatia. Lakini kila mmoja, hii version tofauti. Okay, hii tafsiri ya Kiswahili iko, lakini ngoja tuendelee. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Lakini kila mtu hufanya nini?
Huvutwa na tamaa yake mwenyewe. Hujaribiwa na
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaomba utamke, tunashirikiana. Amen.
Amen.
Nataka nikusikie, tunashirikiana. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Tamaa ya nani?
tamaa yake mwenyewe.
Kwa hiyo kumbe mtu anaweza kawa na tamaa zake mwenyewe, si ndio?
Ndio.
Kuna tamaa zingine ziko ndani, wazazi hawakuingizii
Some of the
desires.
desires that inside the parent does not put in you.
Lakini mzazi anapaswa kufundisha ubaya wa tamaa mbalimbali.
But the parent have to teach you the good and bad of the different habits.
Lazima mzazi akufundishe tamaa mbaya na tamaa nzuri,
It's always good for the parent to teach you the good desires and bad desires,
na akuoneshe madhara
and show you the damage and the bad part of the
ya tabia mbaya.
of bad habits, of bad behaviors.
Haleluya, haleluya, nimesema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Usipopata nafasi ya kufundishwa na kuelezwa ukiwa bado unakuzwa ubaya wa tamaa mbaya,
If you not get time to be taught the bad side of your habits,
tamaa mbaya,
the bad desires,
utakuja kutamani visivyotamanika,
you will desire the bad things which are not desirable.
vitakuja kuleta uchungu kwako wewe,
They will bring sadness and damage in you, on your family,
kwa ndugu zako na hata kwa wazazi.
and in your parents as well.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Wangapi wanamkumbuka Samsoni?
How many of us remember Samson?
Kitabu cha Judges, Waamuzi sura ya 16.
Judges, in the book of Judges.
Hatutaenda kule, lakini ukumbuke tu. Anaelezea habari ya Samsoni.
We're talking about Samson's story.
Samsoni alikuwa anasumbuliwa na hamu na tamaa ya wanawake.
Samson had the desire, had the habit of the desire for women.
Ukisoma Biblia yako umetulia, utakuta Samsoni mwanamke wa kwanza sio Delila.
The first woman was not Delilah on Samson.
Kulikuwa kuna wanawake wengine.
There was other women.
Shetani akamchunguza Samsoni, akamchunguza Samsoni.
The devil scanned on Samson, look at him and his habit and his desires.
Akajua, akagundua kwenye tabia zake kuna mlango.
And he knew that on his habit there was a door.
Jamani, mnanisikia?
Ndio.
Do we hear,
Mnanisikia kweli?
Ndio.
Pastor?
Tabia na mwenendo ni mlango mmoja mkubwa ambao ndani yake kuna milango midogo.
The habit and character, there's a big doors, which in that is other little doors.
Samsoni
Samsoni,
alipogundulika kwamba ana tabia fulani, shetani alipomgundua kwamba ana tabia ya kupenda wanawake,
when the devil knew that Samson had his desire was for women,
alimsogezea nani?
he Push Delilah close.
Akamsogezea Delila. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamsogezea Delila. Tunajua Delila alichokifanya.
We know what Delilah did to Samson.
Shetani akaweza kumweka Samsoni aliyekuwa amechaguliwa na Mungu tangu mbinguni, tangu anazaliwa kama mwamuzi,
The devil was able to get Samson, a Nazarene of God, from the birth,
kupitia tabia
to go through the habit.
akafupisha kazi ambayo Samsoni aliletwa kuifanya,
He cut short his duty
the purpose of his life.
The purpose of his life was cut short on Samson because of that.
Katika tabia zetu watu wa Mungu,
On our habits,
hiyo tabia ambayo inatokana na your own desires, tamaa zako mwenyewe,
in our own desires,
lazima uchunguze zile unazozijua, uzishughulikie zile unazozijua ni tabia za hatari.
we have to search ourselves and find out which desire which are very dangerous in our life.
Hawa wamama jamani, na vijana hapa na wakina baba hapa.
They say women and men and women, women and men.
Wa baba, nyosha mikono juu baba.
Men, please put your hands up.
Mzee wangu pale amesha yote miwili kabisa ili tuweze kujua yupo na ana mchumba Afrika.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Jamani kina baba,
Men, please.
hawa wakina mama hawa
The women, please, women.
wanaweza kukufanya ukawa tajiri ukafanikiwa sana,
They can make you rich and be so successful.
na hawa hawa
And the same women,
wanaweza kukufanya ukajikuta uko jela.
when they can put you to jail,
Hawa wanaweza kufanya ukatembea huna viatu.
they can make you walk with no shoes.
Hawa wanaweza kufanya unaongea peke yako mtaani, peke yako.
They can make you talk by yourself in the streets.
Unakuta mtu yuko peke yake tu.
Just find a man talking on himself in the streets.
Ah, yes, Lord.
Ni hatari.
It's very dangerous.
Haujawahi kuona mtu anaongea peke yake? Eh? Mwanamke amefanya vitu vikakuingia kwenye akili, akafanya vitu, akafanya vitu, akakuvuruga, unabaki unaongea peke yako.
The woman can distract you and make you start talking by yourself.
Sijawachunguza akina baba humu ndani kuona wanaoongea peke yao.
I have not checked on the men who can speak on themselves in this church.
Nitaanza uchunguzi.
First pastor start looking at them.
Nikikuona tu nitajua mke wako kuna jambo kafanya.
When I know there is something your wife have done, if you see something, start put your hand up like that.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimesema haleluya.
Hallelujah.
Alafu wengine ukisikia anaanza kuimba nyimbo zisizoeleweka.
When you hear somebody start singing songs that doesn't make sense.
Kuna kawimbo ka zamani, segera matata, segera matata, siku naimbaje gani? Ukisikia mtu anaimba nyimbo hazieleweki, kuna hali fulani sio nzuri.
You start hearing this song, somebody singing song that does not make sense. There's something which is not right.
Mwangalie mwenzako, mwangalie mwenzako, mwangalie mwenzako. Mwambie ni hatari.
It's dangerous. It's very dangerous.
Hatuoneshwi namna ambavyo Samsoni alishughulikiwa baada ya kuwa Delila ameshamkamatisha.
They don't show us how Samson was acting after Delilah warned to destroy him.
Lakini jamani, Samsoni walimpiga.
Samson was beaten.
Hawaelezei makelele, Biblia haielezei makelele alikuwa anapiga watu wanamdunda.
They don't talk about it.
Walimdunda kweli. Chap chap kwanza waling'oa macho kwanza.
They don't. They took it, they made him blind first.
Chap chap walipong'oa tukang'oa macho.
First, they took his,
Hatujui maneno alikuwa anasema wakati wanang'oa macho.
they made him blind first. We don't know what he was saying when they were making him blind.
Unajua maumivu wale wasiokuwa na Yesu, ukigonga vitu unasikia yala yala.
The pain. When you don't have Jesus, when they hit you really good, you say, hey, yalla.
Mimi sijui wewe ukipata na tatizo, Pastor Nnunu unampenda sana. Tukiwa tunamisha gari kwa tokea utasikia Jesus.
Pastor Nnunu will always say when something scary happens, you say Jesus.
Kila kitu kisho Jesus.
The first thing she calls Jesus.
Amejaa Yesu. Mimi sijui wewe.
Pastor does not know what is we call when we are in trouble, something scares us.
Unaitaga nini? Wengine mama we.
Some of us, Mama we.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimesema haleluya.
Hallelujah.
Samsoni wakamshughulikia. Kwa kifupi ni kwamba Delila kwa kupitia tabia ya Samsoni
In short, Delilah, through the habit of Samson, of liking women,
ya kupenda wanawake, shetani akasema huu ndio mlango
that was a door.
tautumia huu.
That was a door which the devil used.
Tabia ambayo yeye Samsoni alikuwa haoni kama inaweza ikamfupishia maisha.
The habit which Samson did not see that would have easily shortened his life.
Haijalishi wewe unauona huo mlango ni mdogo kiasi gani, haijalishi.
It doesn't matter how small you see that door.
As long as the devil knows the effectiveness of that door. Shetani inachojalisha, akiwa shetani anajua huo mlango unavyoweza kukuletea, kumfanikisha, akakuvuruga, kwisha kazi, atautumia.
As long as the devil knows the effectiveness of that door, he will use it.
Naomba nikaekae muda kidogo hapa, najua muda umekimbia na si lazima nimalize, lakini naomba tu nikugusie kidogo. Nakwambia jamani, tabia ya kupenda akina mama au kupenda akina baba ni hatari.
The habit of lust, the women liking men or men liking women, is
Pata muda wa kumchunguza mwanamke au mwanamume anapotaka kuungana na wewe kimaisha, mchunguze kwa muda wa kutosha, hakuna haraka.
you need to give yourself time to do your research on a person, either a woman or a man.
Mwanamume anaweza akakusogelea, akataka kuwa karibu na wewe, anatembea na Biblia, jina yake anaitwa Mathayo.
A man can get close to you with the Bible and call himself Mathayo, Matthew.
Tena siku hizi nimegundua kuna watumishi wanajidi kujipa majina mazuri mazuri. Unaweza kukuta Mathayo nabii mkuu,
Nowadays, if people are giving themselves names, you find somebody called Matthew,
mwingine anaweza kuitwa Mathayo vumbi la Mungu.
Matthew, the dust of God. They just give themselves names.
Hebu nikumbushe majina mengine, nikumbusheni mengine. Kuna majina anakuja na Biblia,
They are coming with Bibles.
anaongea na wewe kama vile yani anatembea kwenye upako wakati wote.
They are talking like they are in anointing every moment.
Nasikia tu, dada,
Say, sister, how are you doing today?
unaendeleaje? Habari za tangu jana.
They're acting like, oh, that person, that Matthew, that person, Matthew,
Lakini huyo huyo Mathayo, huyo Mathayo huyo, mkaoana naye,
when you get married to him,
atatoka kuwa Mathayo,
he will come out of the Matthew.
atakuwa lile jina jingine, nani yule?
Will come to Ngongingo, from Matthew to Ngongingo, the way it changed.
Kingongingo. Utashanga hivi, unasema hivi huyu ndio yule Mathayo aliyekuwa anaongea kwa anointing, ananiambia dada, unajisikiaje?
You will be surprised. Is that same person Matthew was talking to?
Huyu
You question yourself, is this same person who was coming like Matthew?
humu ndani hakuna, ndio jambo zuri. Humu ndani hamna hata mmoja, lakini huko duniani wako.
That's the thing there's there are people.
Kuna watu wengine leo wakiulizwa hivi hivi, Mungu akikupa nafasi ya kuchagua tena mume,
If there are people, if you ask if you had another chance of picking up, are you going to pick the same man or woman?
utamchagua ulio naye? Eh? Eh? Ukipewa nafasi ya kuchagua mke, Mungu anasema nataka nikupatie nafasi ya kuchagua tena mke,
If you give if you've given it a second chance of picking up a wife or a husband again.
utamchagua huyo huyo? Mungu atusaidie sana. Si ni hatari eh?
He said somebody's husband is a poison, ready to kill you.
Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Nimesema haleluya.
Hallelujah.
Nimesema haleluya.
Hallelujah.
Sisi ambao tumeshaoana jamani, tuvumiliane tu, yani tuendelee tu mbele tufikie mwisho wa safari jamani.
These we who are married, we need to just
Amen. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mlango mwingine unapita kwenye tabia, lakini ni hii tabia ambayo inatokana na tamaa zako mwenyewe.
The other door is the habit, but it comes from your own desires. That
Kuna mwingine ana tamaa ya kuwa tajiri.
the other have the desire to be rich.
Hiyo tamaa ya kuwa tajiri inamfanya anafanya mambo ya ajabu.
That desire for being rich make you to do some things which are not good.
Kuna mwingine yeye aliamua awe mwizi.
Some of them will choose to be thieves.
Pastor Noah alikuwa anamfahamu. Yaani alikuwa anaiba kiasi ambacho akikosa kitu cha kuiba anajiibia yeye mwenyewe.
If that person was losing, couldn't get to find something to eat, to steal, they'll steal their own self.
Nilishangaa kwamba anaweka kitu pale anakwenda kujificha, halafu anakwenda kukiiba.
It's really bad. That person will go and put the thing there and get hide and then steal from their own.
Sasa siku hizi kuna maendeleo makubwa, wizi huko wa mtandaoni.
Nowadays people steal on the line.
Halafu kuna wizi mwingine wa kipendwa.
And others for the people who are saved.
Kuna wizi mwingine unakuwa kupita kwenye maandiko.
The other people stealing through the word of God.
Tuwe waangalifu sana.
We need to be very careful.
Tamaa zetu wenyewe.
Our own desires.
Hata kama unatamani kuwa tajiri,
Even if we want to be rich,
epuka njia za mkato.
we need to make sure we don't go through shortcuts.
Mshikilie Mungu.
Just hold on to Jesus.
Yeye atanyoosha mapito yako.
God will strengthen our ways.
Yeye atanyoosha mipango yako.
He will strengthen our ways.
Yeye atakwambia mpango upi ni mbaya, mwingine upi ni mzuri.
He will tell us which way is the right way.
Yeye atakusaidia kazi gani nzuri, kazi gani mbaya.
He will tell us which is a good job, which is a bad job.
Lakini tembea na Mungu.
Just go with God.
Mheshimu Mungu.
Respect God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mlango wa tatu, mlango wa tatu. Hebu tuangalie sehemu ya tatu ambayo ni tunapata tabia.
The third door. The third way we'll get the habit.
Halafu nitamaliza. Sehemu ya tatu, marafiki.
Friends.
Kuna tabia zingine tunajifunza kutoka kwa marafiki.
The other habit you get through friends.
Kuna mistari kadhaa, lakini hatuwezi kusoma yote, ni mingi sana.
There's a lot of verses on that, on friends. There's a lot of verses.
Utaenda kusoma nyumbani, lakini tusome mstari mmoja.
You can read at home, but we're going to read one verse.
Hebu tusome Methali 18:24. Proverbs 18:24. Hallelujah. Look at this scripture. Angalia huu mstari. Ukiwa haujagongwa na marafiki ukaumizwa vizuri ukashika akili, unaweza ukadhani ni sifa kuwa na marafiki wengi.
Kweli.
Biblia inasema ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa nini?
Mwenyewe.
Hebu nimwombe Pastor Noah anisaidie kusoma hapa. Sikiliza.
Ajifanyiaye.
Subiri, subiri tena.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ngoja nitasoma. Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Lakini yuko rafiki ambaye aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Sehemu nzuri sana ni ile sehemu ya kwanza. Ajifanyie rafiki wengi. Unavyoongeza marafiki, unavyoongeza marafiki, unavyoongeza wingi wa marafiki, unajiongezea uwezekano wa kufanyiwa ubaya wewe mwenyewe.
When you add friends in your life, you are putting more chances of to bring trouble in your own life.
Watu wengi tunapenda marafiki, na hasa sisi ambao tunapenda kutumia Facebook, eh?
We like friends, especially on the Facebook.
Marafiki wengi wa Facebook
A lot of friends on Facebook,
ni wazuri kwa sababu hawamuonani.
they are good because you don't see them.
Lakini nao pia wana changamoto zake, challenge zake.
They also have the challenging. There's all the challenge for that.
Lakini hawa marafiki ambao tunakuwa na namba zao za simu, yani kwa mfano jamani, tunaweza kujikuta tunafurahi kuwa na namba za simu marafiki. Unapiga huyu, unampigia yule, unampigia yule, unampigia huyu, unampigia huyu. Ukiwa na shida unaweza kuomba $10 hapo, ukapiga $30 pale, ukapiga huku, au unaweza ukapitisha mchango. Huwa naangalia kwenye maandalizi ya harusi. Mtu akiwa anajiandaa na harusi, kwanza anaongeza marafiki. Hiyo ni moja ya mbinu.
You can have a lot of numbers. I mean, you just call here, you get $10 here. And there are those people who are, when they're getting married, they will add more friends just to get the help of the marriage.
Na unaweza usijue kama anajiandaa na harusi, lakini anakusanya marafiki wengi kwa sababu yeye anajua kupitia marafiki nitafanikisha mambo.
And then you not know that they are having a wedding, but then they know that this the purpose is to get more friends.
Unaweza ukawa unawaza kufanikisha mambo yako,
You can be thinking about to be successful.
ukadhani kwamba kuwa na marafiki wengi itakusaidia kuweza kufanikisha mambo yako.
And you're thinking that to have a lot of friends will help you.
Usijue ya kwamba kupitia hapo hapo wewe unawaza mafanikio, shetani anawaza hapa hapa ndipo mlango.
And the devil is thinking the same people you're bringing in on your circle,
Utakusanya marafiki watafika 1000, lakini kuna mmoja wao ni shetani.
you bring 1,000 friends and one of them is a devil.
Na huyo mmoja akakuletea kasheshe.
And that one friend will bring the huge problem.
Uongo ukweli?
Kweli.
Is that true?
Uongo ukweli?
Kweli.
That's true.
Tunapenda marafiki.
We love friends.
Hata wakati mwingine tukimwona tu mtu ni mwimbaji mzuri, tunataka urafiki naye.
And sometimes you just see somebody singing good, you want to be friend with them.
Mwingine ni mtumishi mzuri, tunataka mahusiano naye.
And sometimes it's just a man of God, you just want to be friend with them.
Katika maisha yetu ya uchungaji,
In the life of the pastor's life,
mnisikilize kwa makini. Tumeona mambo.
they have seen things.
Tumeona mambo kwa macho mpaka unashangaa.
They have seen things on their own eyes until they're just surprised, like, wow.
Kuna watumishi wengine ni wembe.
There are other men or women of God, they are like a razor.
Kuna watumishi wengine ni wembe.
There are other men or women of God, they are razors.
Usisogeze mke wako kijinga kijinga karibu na huyo mtumishi,
You don't get your wife close to that man of God.
atadokolewa.
They will steal your wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema haleluya.
Hallelujah.
Kuna watumishi wengine ni wataalamu wa kudokoa.
There are other men of God which are so good on that, stealing women of God.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Na mwingine anakuwa mtumishi lakini anaweza akakuletea matatizo kwenye maisha yako.
And some of them, they are men of God, but they can bring problem in your life.
Tusiwe wepesi kutaka marafiki kwa sababu huyu ni mtumishi, kwa sababu huyu ni tajiri, kwa sababu huyu ni mkuu wa mkoa, kwa sababu huyu si ni mbunge. Jamani, kumbuka kupitia marafiki kuna uangamivu.
Don't be too easy to get friends in our life. This regional commissioner, through friends you get it. People who destroy you.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nimesema Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Miaka hii tulionayo, niliwahi kuandika kwenye Facebook, madhabahu imeingiliwa.
These years we are in, the altar have been, people have gotten to, the wrong people have gotten in the altar.
Madhabahu siku hizi, kuwa mchungaji, ukipata tu rafiki ambaye anataka akakuordain, akakuombea ukawa mchungaji, unampigia tu simu.
If you get a friend who can ordain you, just call that person.
Si ni kweli eh?
Ndio.
Ndio.
Jamani, si ni kweli?
Ndio.
Usishangae ukakuta Cheni labda ukijayo amekuwa bishop.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Namtolea mfano Cheni kwa sababu najua yani katika vitu ambavyo yani hawazi ni hivyo. Cheni uchungaji, nyie fanyeni uchungaji, nataka nyie mwenyewe wachungaji, mimi nitabakia tu kuwa Bwana asifiwe.
Mshirika.
Amen.
Lakini kuna watu wanapenda kuwa manabii.
There are people who love to be prophets.
Tena siku hizi zinazoongezeka miaka hii, watu wanapenda kuwa manabii. Kuna manabii wengi kweli,
And in these ages, there are people who love to be prophets.
na manabii wa uongo wanaotumia uganga na uchawi ni wengi sana.
And the prophet which are not, they're not from God, who are using witchcraft and
Kwa hiyo wale ambao tunapenda unabii, kuna watu tunapenda unabii, tunapenda kupewa unabii, tunapenda kupewa unabii. Hauangalii tabia zako chafu, huangalii jinsi ulivyo mzinzi, huangalii jinsi ambavyo ulivyo malaya, huangalii jinsi ambavyo ulivyo mwizi, huangalii jinsi ulivyo mlevi. Wewe tu unahangaika na unabii, unataka unabii kutoka kwa nabii huyu, kutoka kwa nabii huyu. Unavurugwa kweli kweli, kwa sababu miaka hii manabii wa uongo ni wengi.
so this year, the false prophet, there are lots. So for those who would love to hear the like what is going on in their life, and their life is not straight, they are adultery, they are stealing and everything.
Mungu atusaidie sana.
They get so mixed up.
Amen.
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 Mungu atusaidie sana.
Amen.
Niongeze niseme hivi. Leo tukisema tuandike kitabu cha machungu ambayo marafiki au watu tulioungana nao, anaweza kuwa si rafiki sana, lakini na marafiki tukafanya maisha machungu ambayo wametusababishia kwenye maisha, tutajaza vitabu.
If we say to write a book, if we say to write a book today for the friends who will bring into our life and for the bitterness they bring into your life, we will write a lot of books.
Marafiki wengine wamewafanyia watoto wetu mabaya.
Some of the friends did some wrong things to our children. They did them wrong.
Marafiki wengine wameleta tatizo ndani ya ndoa.
Some of the friends, they bring trouble in the marriages.
Yaani hawana mshipa ule wa huruma au mshipa wa aibu, hawana.
They have no nerve for the shame or sadness in them.
Rafiki kabisa anaondoka na mume wako au mke wako.
Friend, they come and take your husband just like that.
Si ni ushenzi huo?
What kind of
Hello? Tena anamng'ang'ania.
And they just want to hold on to that husband of someone.
He? Biblia inasema kila apandacho mtu hicho ndicho atakachokivuna. Kama kuna mtu ameshikilia mke wa mtu au mume wa mtu, katika jina la Yesu moto umwakie. Kama kuna mtu ameshikilia mume au mke wa mtu, katika jina la Yesu apate mapigo, apigwe, apigwe kwa jina la Yesu Kristo. Nimalize. Njia ya nne, tunajifunza tabia.
The fourth way which you learn habits,
And then nitakuwa nimemaliza.
it will be the last one.
Njia ya nne tunajifunza tabia. Njia ya nne tunajifunza tabia ni kwa kulogwa.
It's been we bewitched. That's when we get habit, when somebody witch you, bewitched.
Unaweza ukajikuta una tabia, unafanya vitu vya ajabu, au unakuta mtu ana tabia anafanya mambo ya ajabu, kumbe amelogwa.
You find somebody doing some things which are not normal, but that person has been bewitched.
You want to say something, eh? Kabla siendelea na nani ya nne, mama anataka kusema jambo. Karibu mama.
Pastor Nnunu wants to add up to that.
Kwanza mnisamehe.
First, forgive her, please.
Pastor anaongea vitu vingi na wakati mwingine anafanya mcheke. Mnaweza mkacheka mkasahau vitu vya muhimu.
Pastor says something and sometimes we smile and laugh, but they are very, very deep.
Wanaobadilisha destiny za watu ni watu.
People who change people's destiny is people.
Tarudia tena. Wanaobadilisha destiny za watu ni watu.
People who change people's destiny is people.
Wanaobariki watu ni watu.
The people who bless people are human too.
Shetani akitaka kukuharibu anakuletea mtu.
If the devil wants to destroy you, bring a person too.
Come on.
Mungu akitaka kukubariki anakuletea mtu.
Come on.
God bless you, he'll bring a person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
May God bless us.
Na hapo ndipo ambapo mtego wa mwanadamu ulipo,
That's where there's a trick, a trap.
A trap. A trap.
kwa sababu tamaa zetu zinatupeleka kwenye vitu.
Because our desire will push us there to things.
Katika kuishi kwangu duniani,
In our ways to, in our life in this world.
ukiona mtu hajaumizwa vizuri,
If you see a person who is not hurt enough,
ana tabia ya kufanya urafiki lakini haiko genuine.
he just have to a friendship, but he's not genuine.
Ni mtu ambaye ana gain vitu kutoka kwa watu,
He just like to gain things from other people.
lakini yeye hajitoi.
He does not give that herself to himself.
Lakini wale wote ambao wamewahi kufanya urafiki na watu wakajitoa,
Anybody who have given so much to a person and give herself to that person, somewhere you was hurt.
somewhere uliumizwa. Lakini nachotaka kusisitiza,
What you want to insist on,
wanaoharibu destiny za watu ni watu.
the people who destroy your people's destiny is human people.
Powerful.
Kama kuna kitu utaondoka leo hapa kanisani
If there's something you come out, you leave the church and you hold on to it.
umekishika, watu ndio wanaharibu destiny za watu.
But you have to know that people are the one who destroy the destiny of people.
Usije ukadanganywa na watu ambao wanakukubali leo.
Don't be deceived with people who are accepting you today.
Usije ukadanganywa na watu wanaokupenda leo.
Don't be deceived with people who love you today.
Kama hawana motive ya kimungu,
If they don't, their motive is not godly.
siku nyingine akipewa kitu kingine amekubadilikia.
If they get something from somewhere, they will change.
Ndio maana nina tabia moja,
That's why Pastor Nnunu have this one habit.
sichukuagi namba za simu za marafiki zangu.
She does not take the phone for her friends.
Narudia tena, sichukuagi namba za marafiki wa marafiki zangu.
She doesn't take the phone number from her friends.
Mimi najua kwa nini sifanyi hivyo,
She knows why she does not do that.
The friends of the friend.
Oh, she does not take the phones from friends of the friends. She have the reason why she doesn't do that.
especially wao wanaochukua namba wakati wao ukiwa umeondoka.
Especially those who take the number when you're not there.
Kuna motive behind.
There is always a motive behind.
Angalia marafiki ulionao.
Look at the friends you have.
Kuna watu wengine marafiki zao wote ni wamekonektiwa na watu. Wewe hujui kutengeneza urafiki wa wewe mwenyewe.
They are all connected from other friends.
Sio, mnanielewa?
You don't have your own friends.
Ndio.
Mnajua ile unamintroduce tu mtu kwa mtu, kashachukua namba yake ya simu.
Yeah. You just introduce a person to a friend and they take their phone number.
What's wrong with you?
What's wrong with that person?
Kumbuka, anayeharibu destiny ya mtu ni mwanadamu.
Remember, the person who destroys people's destiny is a human being.
Na usizanie wote unaokutana nao ni wanadamu.
Don't think everybody you meet is a human being.
Usizanie wote unaointroduce kwa ndugu zako, kwa watoto wako ni wanadamu.
Don't think everybody introduced to your children or your
Spiritual realm ina vitu vingi sana.
the spiritual realm have a lot of things.
Kuna watu wengine unafikiri ni watu, kumbe ni half watu, half something else.
Some of the people are not human. They are half human. They are some other things. Half.
Tungelijua hilo, tungemng'ang'ania Mungu sana.
If we knew that, we would have hold on to God tight.
Tungemwomba Mungu atuconnect na wake.
We would have asked God to connect her with his people.
Kitu kingine niongeze,
Another thing you should add.
Mungu atusaidie kutupa macho. Kuna milango mingine haionekani kama milango.
May God give us eyes to see. Some of the door we don't even see as doors.
Kuna wengine wanakuja na Mungu mwingi mdomoni.
Some of the people, they come with a lot of God in their mouth.
Mungu atupe macho.
May God give us eyes.
Kuna watu wengine tumeyakimbia makanisa ambayo tunaweza kuponywa,
When the other people who run away from the church with their they
Jesus. My God.
tukakimbilia makanisa ambayo ni kama club.
deliverance,
My God.
they are going to the churches like clubs.
Unaweza ukafanya unachotaka kufanya, unaweza ukatembea na mume mwenzio, unaweza ukafanya uchawi.
You can do anything you You can go through the others, your husband. You can do witch. You can witch.
Ndio vitu ambavyo tunavipenda.
And those are the things which they love. May God help us.
Tunaharibiana sisi kwa sisi,
We are destroying each other.
na wengine wana sifa ya kuharibu wengine.
And there are other which have that They have the habit of destroying others.
Wengine wana sifa ya kuharibu makaratasi ya wengine.
They have the habit of destroying people's papers.
Wote tumekuja nchi hii ni wageni.
We all came to this country.
Wewe unamharibia mwingine, wewe unafikiriaje?
We destroy other person. What do you expect?
Kuna vitu Mungu inabidi atusaidie kutufundisha.
May God help us.
Lakini kumbuka kitu kimoja, anayeharibu destiny yako ni mtu na hawezi kuwa mbali na wewe.
The person who destroys your destiny is the person who's not far from you.
Biblia inasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
The Bible says that the person who destroys the house is the person in the house.
Mungu atusaidie, atupe kutembea na yeye.
May God help us. May God give us the strength to go with him.
Wakina mama, muchunge sana wale marafiki kina mama wanatusogeleaga.
Women, we have to be very careful. Women who come close to us, they destroy our children.
Ndio wanaharibugi watoto wetu, ndio wanawaneneaga mabaya, ndio wanaenda kuwalozi.
They are speaking bad things about children. They are going to wish our children.
Bwana Yesu asifiwe sana.
May God help.
Hivi vitu hatufundishwagi makanisani,
We get taught these things at church.
kwa sababu makanisani hatupendi kuongea kuhusu shetani, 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 shetani,
We don't like to talk devil, devil, devil church, because the devil doesn't have strength.
kwa sababu shetani hana nguvu. Lakini wakati mwingine hakuna watu ambao ni ignorant kama Christians.
That sometimes there is no ignorant people like Christians.
Kila anayekuja anasema Yesu
Everybody who comes say Jesus,
ana Mungu.
we think he have God.
Kuna mwingine anaweza karibu destiny yako akupa thought tu za wazo.
Some of them, they can just destroy your destiny, but just give you a thought.
Nimejifunza kustopisha wazo likiwa against na kitu Mungu amesema.
We have to be learn. Pastor have learned to stop things which is not, it's against God's will.
Kuna watu wengine mnaonewa wivu. Thank you Lord Jesus.
There
Kuna watu wengine mnaonewa wivu.
are people who are jealous at us.
Kwa hiyo kuna watu wanakuja kuwapa mashauri
They'll come and give you the counsel because of the jealousy.
kwa sababu ya wivu. Unaweza kuwa na biashara nzuri ukapewa wazo baya,
You can have a good business and give a bad counsel,
kumbe mtu anakuonea wivu, na kesho ataifanya biashara ile ile.
but and that person have a bad motive and they want to just jealous and they'll do exactly the same business.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atupe hekima ya kushika vitu,
May God give us the wisdom to hold on to God's word.
tushike mafundisho. Mungu akikupa wazo
When God give you idea,
lifanyie kazi.
work on it.
Be careful kwa mtu mwingine anayekupa advice kinyume na wazo la Mungu.
Be careful the other person give you advice against God's idea.
Unaona hii huduma tunayofanya,
See what the pastors are doing, the ministry.
kama tungekuwa hatuna focus tungeifunga.
If they had no focus, they would have stopped and closed the ministry.
Ukiona advice ambazo watu wanatoa,
If you see the advice that the people are giving to them.
mwingine anakaribishwa siku moja,
Some of them, they just invited one day,
anakwenda kwa mtu wako wa muhimu unayemtegemea
and you go to that person which you really depend on
na kumpatia wazo ambalo sio lenyewe.
and bring the idea which is not good.
Watoto wako wanareiziwa na nani?
And your children are raised with who?
Who is raising your children?
Who is raising your child?
Watoto wako nani ana sikio la watoto wako?
Who is telling your children? Who is listen? Who is your children listen to?
Do you hear that? Watoto wako wanamsikiliza nani?
Who is your children listen to?
Hicho wanachomsikiliza,
Whatever they're listening to,
make sure yule anayewapa mashauri watoto wako
make sure that the counsel they're getting,
ana nia ya Mungu na anapenda wazazi wa hao watoto.
he have God. He has God counsel and he loves the parents.
Tunaishi nyakati ambazo huwezi kuwapeleka watoto wako washauriwe na mtu.
We live in a time where you don't take your children to get any counsel.
Muda umekwenda sana.
The time has moved.
Even in the spirit, muda umekwenda sana.
Even in spirit, the time has moved.
Not only right now, but in the spirit muda umekwenda sana.
Not right now. In the spirit, the time has moved.
Ulimwengu wa roho unashikwa na muda.
The spiritual realm is held by time.
Muda wako na utumiaji.
How do you use your time?
Mungu atusaidie.
May God help us.
Kumbuka, wanaobadilisha destiny ni wanadamu.
Remember, the people who change your destiny is human.
Kuna watu wengine utajuta kwa nini ulichukua namba zao za simu.
Some of people, you regret why you took their phone number.
Utajuta kwa nini ulifahamiana naye.
You regret why did you know that person.
Hilo likashesha na uliangusha ndani ya nyumba yako.
Yes, they'll bring some sadness in your house.
Jinsi anavyogeuza mume wako.
They'll change your husband.
Mume wako alikuwa na sifa njema,
Your husband will have the good habits.
yeye anakuja tu pale,
They'll come there.
anajua anachokiwaza yeye mwenyewe kichwani, kama ni mayai na maji.
Come whatever they Jesus, yes.
Anabadilisha destiny ya kila mtu ndani ya nyumba.
And change the destiny of everybody in the household.
Alafu unashangaa kitu kimoja.
And you'll be surprised one thing.
Unashangaa kitu kimoja.
You're surprised one thing.
Watu wengine wanaweza wakamsupport.
And other people support that person.
Sijui kama mnanielewa.
If you understand, I don't know if you understand.
Umeshawahi kuona uovu unaofanyika na wote mnajua kama uovu, lakini uovu haukosi supporters,
You have ever seen, and then you all know the people always support bad things.
na wengine wameokoka.
And some of them, they are served. They are serving God.
Sijui mnanisikia?
Sijui You ever experienced that?
Sijui mmewahi ku experience? Mnaangalia kitu mnaona wickedness,
You see wickedness all the way.
lakini wengine wanapiga makofi.
But some people are clapping their hands.
Kwa nini? Kwa sababu hawapendi maendeleo yako wewe binafsi.
They don't like your achievement, you personally.
Na hicho ndicho ambacho hatujafunuliwa kama watu ndio uharibu destiny za watu.
That's what is not open to us, that people will destroy people's destiny.
Hallelujah.
Hallelujah.
Trust God.
Trust God.
Narudia tena, trust God with all of your heart.
Trust God. With all your heart.
Don't trust people.
Don't trust people.
Kwa sababu mwanadamu akiona kosa
If a human see a little problem, they forget all the goodness.
anasahau mema yote, anakimbia na kosa.
They take only that one bad thing.
Nasema tena, mwanadamu akiona kosa anasahau wema wote, anakimbia na kosa hili moja, anasahau yale yote ambayo alitendewa mwanzoni.
If they see the wrong of you, they forget all your goodness and pick that one problem. They forget all the goodness. All the goodness, they forget it.
Na ndio maana some of us tunaogopa watu
That's why some of us say, don't, we're scared of people.
kabisa. Biblia ikasema nini? Akasema kwamba Ibrahim, namaliza, akasema usinipe kitu cha bure.
The Bible says, Abraham, don't give me a free thing.
I will never build the house of God kwa kitu ambacho ni cheap.
I will never build a house with a cheap thing.
Usije ukasema baadaye ilikuwa ni wewe uliyefanya.
So later say, oh, I did it.
Hallelujah.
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 Jiulize kwa nini unachukua namba za watu za simu.
Why are you taking people's number?
Inawezekana ni msaada unataka. Na Biblia inasema umtegemee Mungu. Mungu peke yake ndiye anajua unatafuta nini. I'm telling you people of God.
Bible says only
Narudia tena, wewe ndio unajua kwa nini unakusanya kusanya namba za watu, lakini Mungu anataka moyo wako wewe umtegemee yeye.
you know why you're taking people's number. God wants only you to depend on Him.
Some of us, rest of our life tutakuwa ni omba omba, kwa sababu tumeweka foundation ya kuombaomba.
Only Him. Some of us who our foundation is asking, asking, asking.
Watoto wataomba, wajukuu wataomba.
The children, the grandchildren, they ask, when are you going to depend on God?
Lini utamtegemea Mungu? Lini utafunga na kuomba ukamwomba Mungu akufanyie muujiza?
When are you going to fast and pray? And God, so God can do a miracle.
Hallelujah.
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 Glory to God.
Glory to God.
Glory to God.
Glory to God.
When are you gonna pray?
When are you going to pray?
When are you gonna seek God? Some Mungu inabidi auwe kitu ndani yako. Samahani watu wa Mungu, I hear the Spirit of God.
God have to kill something inside of you.
Kuna vitu inabidi Mungu auwe ndani yetu ili tuweze kupata vile ambavyo tunavitaka.
God have to kill something inside. So God can give us what we want.
Hatutaki kuua vitu vya ndani yetu, tunataka kupata vitu vile vile tunavyo. Kama tunamuona leo Moses aliweza kupata Baba Donis yale amri 10 za Mungu kwa sababu alifunga siku 40.
Moses have to get.
Kama tunamuona Moses aliweza kuwaongoza watu wa Mungu kwa sababu ndani yake kwa kuna kitu kimekufa. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaweza kuzalika ndani yake. Haleluya.
We have.
Kama tunamuona Moses, Biblia inasema watu wote, kama kuna nabii katikati yenu, nilisema naye kwa ndoto, nilisema naye kwa maono, lakini Moses nasema naye sura kwa sura, mkuogopa kumsengenya. Mnanisikia watu wa Mungu? Hauwezi kupata vitu kwa connection tu. Utapata connection na mapepo, utapata connection na nyoka, utakaa sehemu ambayo hukupaswa kukaa, utakuwa unajificha chumbani, wanazini wenzio, kwa sababu umejipeleka kwenye connection isiyokuwa yako.
Hallelujah. You have to be careful who you're connecting to.
Wanaobadilisha watu ni watu.
The destiny is changed by a person.
Unaweza ukawa raise watoto wako very well, wakapata marafiki walio wabaya, kesho mtoto mzinzi.
You can raise the child right, and they get a bad friend, and the child will be a fornicator.
Unasema uzinzi alipata wapi huyu?
What you say? Where you getting this from?
Kweli kabisa.
Because of the friends.
Jichunguze moyoni mwako.
Check your heart.
Check your heart. I'm telling you, check your heart.
Check your heart.
Check your habits.
Wengine ni vitu tulijijengea toka tukiwa wadogo.
Some of them we just build up and took care when you're a little kid.
Toka ukiwa mdogo una tabia hiyo ya manipulation, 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 manipulation.
You have this heart of manipulation.
You will not go nowhere kama hautamtafuta Mungu.
We are not going anywhere if you don't search for God.
Katika maisha yangu yote I've learned to lean in God. Na hakuna siku nililean kwake alafu naye akatoka nikaanguka.
We all
Waliponisukuma na kuniacha, naliangukia mikononi mwa Bwana.
God will never leave you.
Shataboko saba.
To God, you will always be there.
Hallelujah, yes God. Walipofikia nitaangamia.
Hallelujah. When you think you despair,
Hallelujah. Hawakujua kwamba Bwana alikuwa ananiangalia na macho yote, akisubiri niseme ndio Bwana, anasubiri niseme ndio Bwana, anakusubiri na wewe.
God was looking at her. He said, yes, God. Yes, God.
Uache kuwategemea watu, amelaaniwa
He's waiting for us to say thank God, not to depend on people.
hamtegemee mwanadamu. Hallelujah. Na kuna watu wengine mnafanya mambo kwa wakwe zenu ili wawapende.
Hallelujah. You do things on your in-laws so you can be loved.
Be you.
Be yourself.
Wapende kwa moyo wako wote, lakini usitende dhambi kwa ajili yao.
Love them with all your heart. Don't sin before God because of them.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wa Mungu inabidi tuamke.
We have to wake up.
Inabidi tuwe na revival.
People of God, we have to be revived.
Hallelujah. Huwa nachukia kuwahubiria wengine, afu mimi nafanya kinyume na ninayoyahubiri. So I always talk to myself.
She talks to herself.
Nnunu, sit down.
She talks to herself first before she preaches to others.
Sit down.
Sit down.
Let me talk to you.
Talk to herself.
I talk to myself.
She talks to herself.
Hallelujah. Stop doing that.
Stop doing this.
Stop thinking that way.
Stop thinking way.
That is wrong before God.
That's wrong before God.
You can talk like that. Now when you train your spirit to do that,
If you train your spirit to speak like that,
utakuwa unaistopisha mind yako kuwandawanda.
you stop your mind to wandering around.
Kwa sababu inapokuwa inawanda, bado Biblia inasema kwamba our mind is a battlefield.
The battle of thoughts. Our mind is a battlefield.
You have to be able in the spirit kukamata mind yako, sema sit down wewe.
You have to be able to hold on to your mind.
Kuna wengine waliwanda wakafa.
The other people wonder and they die.
Kuna wengine waliwanda wakarudi na HIV.
They came back with AIDS.
Kuna wengine waliwanda wakarudi na vitu vya ajabu ajabu.
Some of them wonder, came back with things.
Stop it.
Stop your mind.
You have to be hard to yourself.
You have to be hard to yourself.
I'm repeating again. You have to be hard to yourself.
You need to be hard to yourself.
Hauwezi kumkamata Mungu kama hauko hard to yourself.
You can't hold on to God if you're not hard to yourself.
Hallelujah.
Hallelujah.
Angalia old generation.
Look at the old generation.
Discipline ambao walikuwa nayo.
They had a lot of discipline.
Now generation tunakimbia discipline.
This generation, we don't like discipline.
But huwezi kuaccomplish anything without discipline.
You cannot accomplish anything without discipline.
Hata Mungu mwenyewe hawezi kumtumia mtu yeyote mwenyewe hana discipline.
Even God cannot use anybody if you don't have a discipline.
Tunawezaje kuingia kwenye Ukristo?
How can you get in a Christian?
Tunasema there's a freedom.
And that's its freedom.
So watu wanafanya venye wanataka.
And people do anything they want to do.
Mungu anatisha.
God is fearing.
Mungu anaogopesha.
He's a fearful God.
Kama kuna kitu utasahau
If something you forget, don't forget that the destiny is changed by people.
leo, usisahau destiny inabadilishwa na watu. Mungu awabariki sana.
May God help.
Amen.
May God bless us all.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chukua mafundisho ya leo kama dhahabu. Tumia mafundisho ya leo, sikiliza tena na tena. Kila unapokutana na mtu, fanya bidii ya kuwa mwangalifu. Kama kuna mambo ya kuzingatia, zingatia mafundisho ya leo.
Pay attention on today's teaching.
Utajiepusha na mengi.
You'll be safe from a lot of problems.
Mshtaki wako Ibilisi
Our adversary, the devil, like a royal lion, he goes around
kama simba ungurumaye, anazunguka zunguka, anatafuta wapi umeacha mlango wazi, aingie akuletee shida, akuletee machungu.
looking where you left the door open so he can get in, so he can bring problems, he can bring sadness, sorrow.
Shetani anazunguka zunguka, anaangalia watoto wako wameacha mlango wapi wazi, aingie alete shida, alete huzuni, alete mateso.
The devil goes around looking at your children, where you have left the door open, so he can get in, so bring problems, bring sorrow, bring the sadness.
Kuna marafiki wengine mnapendana tu hakuna shida, mnapatana hakuna shida,
There are other friends, you just love each other, you just get along
mpaka siku akigundua
until that day that find
mshahara wako ni mkubwa sana,
that your salary is very high,
au akigundua
that when they know
Nyumbani kwako una vitu vizuri sana,
That your house, you have a lot of good things in your house.
kumbe ndani yake kuna wivu.
So inside their heart, they have jealousy.
Mwingine ni rafiki yako hana shida,
That other people who are just friends, until they find out that your children loves you so much.
mpaka siku akigundua watoto wako wanakupenda sana, wanakutumikia sana, wanakupa fedha.
They do everything in their house helping. They give you money.
Akianza kuona anapata wivu.
When they see that, they start getting jealousy.
Badala ya kuomba Mungu,
And
badala ya instead of praying, wanaanza kutafuta namna ya kupanda ubaya kwa watoto.
instead of praying, they start looking on this way to put seed, the bad seed, and bad seed on children.
Anakuambia, rafiki anamwambia, unajua na wewe una maisha yako.
You tell the kids, oh, you know, you have your own life.
Unajua una maisha yako pia.
You know, you have your own life too.
Mama yako usihangaike naye sana.
Don't worry about your mom.
Tunza hela zako, una mambo yako na wewe.
Just keep your money for your things.
Wivu.
Just jealousy all the way.
Lakini kila mzazi hapa ndani, katika jina la Yesu, kila mzazi hapa ndani, katika jina la Yesu, Mungu awabariki watoto wako ili na watoto wawe baraka kwako katika jina la Yesu Kristo.
Every parent here, in the name of Jesus.
Mungu awalinde watoto wako ili watoto wawe baraka kwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu awasaidie watoto wako, awaepushe na wabaya katika jina la Yesu. Mungu awafanikishe watoto wako wawe baraka kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Usilie tena katika jina la Yesu Kristo. Usiteswe tena katika jina la Yesu Kristo. Usichekwe tena katika jina la Yesu Kristo. Usisemwe tena katika jina la Yesu Kristo. Kila ulimi uliokuwa unakuteta kwa mabaya, sasa utaanza kuzungumzia baraka zako. Kila ulimi na kila mtu aliyekuwa na kusema mabaya anawacheka watoto wako. Wakati umefika, Mungu anabadilisha kibao, Mungu anabadilisha baraka. Wataanza kuzungumzia baraka zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu walikuwa wanakusema wewe huna kitu, maisha yako yameshindikana, Mungu anakwenda kubadilisha, utaanza kubarikiwa, wataanza kukuzungumzia wewe, huyu ndio fulani, huyu ndio fulani, kwa sababu Bwana anakupenda na amekusudia akupandishe, akufanikishe, akulinde. Ataongoa marafiki washenzi, ataongoa marafiki wabaya, ataongoa watu wabaya, awaweke mbali na wewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Nimesema haleluya.
Hallelujah. Yes, God.
Tumechoka na usumbufu wa shetani. Hii milango anaitumia kutusumbua. Wengine ni marafiki lakini ni wachawi. Katika jina la Yesu, siku zao zimefika mwisho. Tunaweka damu ya Yesu, damu ya Yesu iwalinde watoto wako, damu ya Yesu ikulinde afya yako kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Mlango wa 4 tutauzungumzia Jumapili ijayo, Bwana akitupa nafasi. Naomba usimame. Nataka kumaliza kwa kusema hivi: kuanzia leo usipuuzie milango ambayo shetani anaweza kuitumia kukuwekea machungu. Kuanzia sasa, hata mtu awe mzuri kiasi gani, anakufurahisha kiasi gani, kabla hujamruhusu awe rafiki yako, mchunguze, omba sana, funga sana, tafuta sana, ujue motive moyoni mwake. Omba sana, chunguza tabia yake, kama anampenda Mungu. Mchunguze sana kama anajua neno, kama anasoma neno. Mchunguze sana kama amejaa Roho, kama amejaa Roho wa Mungu. Utajiepusha na mengi. Ni maombi yangu Bwana akulinde. Ni maombi yangu Bwana afunge milango ambayo iko wazi. Kila mlango ambao shetani ameuona kwenye maisha yako, Kila mlango ambao shetani ameuona kwenye maisha yako, kila mlango ambao shetani ameuona kwenye maisha yako na anataka autumie na amekwisha kuanza kuutumia, katika jina la Yesu Kristo tunafunga kila mlango. Katika jina la Yesu tunafunga kila mlango, kila mlango ambao shetani ameuona anataka kuutumia leo, kwa damu ya Yesu tunafunga katika jina la Yesu, tunaweka kufuli katika jina la Yesu, tunaweka kufuli katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mlango ambao shetani ameuona tunaufunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, asipate nafasi tena katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono juu. Baba, tumeinua mikono juu, ni ishara ya kwamba tuna surrender, ni ishara ya kwamba tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunainua mikono yetu Bwana, katika jina la Yesu. Tunainua mikono yetu juu Mfalme, katika jina la Yesu. Ninaomba uangalie mioyo yetu Mfalme, kila mtu aliye kwenye maisha yetu asiyepaswa kuwa kwenye maisha yetu, kila mtu ambaye atakuwa mlango, kila mtu ambaye yeye atakuwa mlango wa kuleta shida kwenye maisha yetu, leo tunakata urafiki kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho tunavunja urafiki, katika ulimwengu wa roho tunakata urafiki, tunaua urafiki katika jina la Yesu. Tunaongoa kila mbaya kwenye maisha yetu tusiyemjua, kila mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Walinde watu wako Mfalme, tembea nao, watunze na waombea baraka zako juu yao wanapoondoka mahali hapa. Tunapofunga ibada yetu katika jina la Yesu, baraka zako zikatembee nao katika jina la Yesu, baraka zako zikatembee nao, ukawalinde na mabaya. Tembea nao, linda watoto wao, linda afya zao katika jina la Yesu, wafungulie milango ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda Yesu, tunakushukuru. Ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, na kila mmoja sema haleluya. Shout hallelujah. Sema haleluya. Niwasikie sema haleluya. Kwa sauti sema haleluya. Mungu akubariki sana. May God bless you. May God keep you. May God fight your battles. May God reveal every hidden secret of the enemy. Katika jina la Yesu Kristo. May the blood of Jesus cover you in the name of Jesus. Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana, muende na amani ya Bwana. Amen.